Kuna video nilifanya mwezi wa tano tarehe 2. You can go and check it here in TikTok for the record. Na hiyo video ndio ilifanya nikatukanwa sana na watu wa opposition. Niliweka hii picha na nikafanya hii video. Nikawaambia nilikuwa na avoid kuongelea hii topic kwa sababu nilikuwa najua most of the people will not understand what I'm seeing. Nikasema this is a Tower of Babel na itakuja kuvunjika even before this year. Sasa leo nimesikia Ndegwa Njiru, who is a close ally of Kalonzo Musyoka and many other people pale juu wa Kalonzo Musyoka, wamesema Matiang'i is a project of Ruto, anatumiwa kama NIS kuangusha the opposition. Unajua Matiang'i before hata akuje Kenya alikuwa na jina sana because people thought he has that integrity. Na nikawaambia kwa hiyo video, nikawaambia only two people hapo watapakwa matope proper because mlienda kushikana na known people who are thugs. I'm telling you the truth. Na niliwaambia, my friend, that will collapse. Matiang'i and Martha Karua. Nikamwambia hapa, leave alone at queen anything. Hapa mtatoka na matope, my friend. Even your own integrity. Either you win 2027 or not, even your own integrity itakuwa imeharibiwa to a point, my friend, watu watakuwa wanawaona, wanaona drug dealers. Mnakumbuka hapa mpaka kuna time Matiang'i alikuwa amepanga kwenda sijui kutembea Mount Kenya. Kukapangwa narrative na the same group of people. Wakamwambia ukienda sijui kutakuwa na chaos, kutakuwa na nini. Na nasikia hata walimpigia simu by their friend, wakamkelelesha kama mtoto, wakamkelelesha, wakamwambia ukienda, my friend, there will be chaos. Na mimi nikaambia watu, my friend, if the opposition continues like this, if the opposition continue like this, we are not going anywhere. Tunaweza kuwa tumetumia a lot of time kusema hapa one term, alafu Ruto apate another 5 years ya kuharibu Kenya, my friend. Nothing will remain in this country. And that's what I'm telling you people. If we really need to change this country, let us be serious. Let us separate these people. Is there people you can trust? Wawekeni side. Kuna watu hamwezi trust, wawekeni side. Kwa sababu ukiangalia hiyo picha na uangalie hiyo video yenye niliwaambia, my friend, niliwaambia these are people who don't have something we call ad idem. Yeah? Same mind. They cannot think in the same mind. Hawa wako huku ni wash wash, hawa wako huku wamehisi kushikilia their integrity. Kwa sababu kulikuja watu wanafikiri wanaweza sway watu, hey, tunaenda hivi, tunarudi hivi, semeni wanga, semeni yeye. Nao wakaingia huko, my friend. I'm telling you. Wacha uone two people hapo, Martha Karua and Matiang'i. Kama kutawai mtu, kutatoka mtu hapo, wote watakuwa wamejaa matope kwa uso. Hata si matope, the sewer, watakuwa wamepakwa sewer proper. Such that even if they will not make it 2027, I don't care who will make it. I don't care who will win because Ruto must go home. But hata hao, their own integrity itakuwa spoiled forever. My friend, in life there's something we call instinct. There is something we call instinct. Ikikwambia usiende hiyo side, my friend, just because of even the integrity, something you stand for, kaa hapo. Sasa wacha uone vita. I have been telling you huko ndani wanapiganaga because they are not there to change this country. Most of the people are not there to change this country. In fact, some of them wakirudishiwa their seat kwa Ruto, mbio, wanarudi mbio. They're just there with us, telling us that because they want to take their seats back. That is the only reason. They don't want to change this country the way as the young people, we have hope that we can change this country. Nikamwambia mimi leo hii nikisema nasimama president, hizo group mimi siwezi shikana nazo. Because Kenyans are not stupid. They know these people. We don't fight Ruto because he's a Kalenjin. We fight him because he's a bad person. He's a bad leader. And in those groups, hiyo picha niliwaambia hapo hivyo, I can count you huyu na huyu na huyu, my friend. They can be worse than Ruto. They can be worse than Ruto. And I told you that. Sasa, tafuteni popcorns. Let us the show ianze. But niliwaambia, I was even called by senior people in that coalition wakaniambia, why do you want to bring division? I was not bringing division. I knew it. I knew it. I could tell it.